Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Februari tarehe 17, 2022. Na kabisa tuweze kutazama magazeti na tuanze na gazeti la Nipashe ambalo nasema utendaji TANESCO walishtua bunge na wabunge wataka ripoti ya uchunguzi moto soko Kariakoo. Nape atoa msimamo madai wizi wa bando. Na gazeti lingine ni Sumaku umeme kumaliza uviko Zanzibar. Kwanza kabisa nipende kujuza kwamba magazeti ya michezo hatutakuwa nayo kwenye hii video, ila nimeunganisha kwenye video nyingine. Angalia kwenye hii video maelezo ya hii video kwenye description ya hii video maelezo yake, utakuta kuna linki ambayo nimeiweka ambayo ukifungua itakupeleka kwenye magazeti ya michezo ya leo tarehe 17 Februari 2022. Tuendelee na gazeti la Mwananchi ambalo linasema afunguka mauaji ya Mtwara, Samia Lissu waamsha shangwe wakutana huko Ubelgiji. Na Samia na Lissu wateta mazito. Mwili wa Dr. Mwele wawasili Dar Ijumaa. Tanganyika, gazeti Tanganyika inasema Lissu arudi kuliamsha dude. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga ambalo linasema mama wa demokrasia, RC Iringa awataka Machinga kuwa na subira. Basi gazeti nyingine ni gazeti la Jamvi la Habari ambalo linasema nani kama mama, Rais Samia ateta na Lissu jijini Brussels Ubelgiji. Na gazeti lingine gazeti la Uhuru ambalo linasema Wamisri wapeleka fursa za kiuchumi na Rais Samia akutana na Lissu Ubelgiji. Na gazeti la Majira linasema siku za IGP Sirro kizimbani zawadia na umeme wa mtega waziri Makamba. Gazeti lingine la Habari Leo ambalo linasema Samia atoa mbinu maendeleo endelevu. Na gazeti la lingine, basi haya ni magazeti ambayo yameweza kutupa nafasi hizi kuweza kuyapitia, na kwa wakati huu hapa basi ningependa niweze kufunga magazeti ya leo ikiwa ni Februari 17, 2022. Sina la ziada, nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi pamoja. Kama